Ngazi mbalimbali. Wapo watu mbalimbali ambao wametia nia kwa ajili ya kutafuta madaraka katika maeneo mbalimbali, lakini leo Kristo anatuletea tafakari kila mmoja wetu. Je, kutamani madaraka hayo, kutamani nafasi hizo kunaongozwa na nia njema ndani mwetu? Kunaongozwa na kujitoa kuwa mtumishi wa hao wanaotafuta, au ni kinyume chake? Ndugu zangu wapendwa, kuna hatari tukaenda kuchukua nafasi hizo, tukaenda kuchukua madaraka hayo, ili kwamba tutamani kupata heshima, tutamani watu watuone kwamba sisi ni akina nani, sisi ndiyo kila kitu. Ndugu zangu wapendwa, jambo hilo kama lipo katika mioyo yetu sisi ambao tunatamani pengine kuchukua madaraka ya ngazi mbalimbali, tutambue kwamba Kristo anatukumbusha. Unatamani nafasi hizo, basi tutamani zaidi kuwa watumishi. Mambo mengi yanatokea katika maisha yetu, mambo mengi yanatokea katika watawala wetu, iwe ni ngazi ya kanisa, iwe ni ngazi ya serikali. Tunashuhudia watu badala ya kuwa watumishi wa watu, basi wanajiinua na kuwa miungu, watukuzwe wao, waabudiwe wao, na kila kitu basi kionekane ni kwa ajili yao. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametupa zawadi mbalimbali, ametupa vipaji mbalimbali ili tuvitumie kwa ajili yetu sote, ili tuvitumie kwa faida yetu sote. Wewe uliye na madaraka mahali fulani, ona madaraka hayo na cheo hicho ukitumie kwa ajili ya faida ya wengine, ukitumie kwa huduma ya wengine, ukitumie kwa ajili ya maendeleo ya wengine, na si kinyume chake. Ukitumie kujitajirisha wewe, ukitumie kujinufaisha wewe, ukitumie kujilimbikizia mali wewe, uwe sababu ya kuwanyanyasa wengine, uwe sababu ya kuwakosesha haki wengine. Hiyo sio maana ambayo Kristo anayoitafuta na anayoitamani ya kuwa watumishi. Utumishi ni kujitoa sadaka. Utumishi ni kukubali hata kuumia na kuteseka kwa ajili ya kuleta furaha kwa wale unaowahudumia, kwa wale unaowaongoza.
Hayo yalikuwa maneno kutoka kwa Padri Samson Masanja kwa wagombea wote wa nafasi za uongozi nchini Tanzania, maana sasa uchaguzi na kugombea uongozi ndiyo habari ya mjini kwa mwaka wa 2024 na mwaka 2025 nchini Tanzania. Haya ni ya Jumapili ya Dominika 29 ya mwaka B wa liturujia ya Kanisa, ambayo ni Dominika ya Oktoba 20, 2024 iliyokucha kwa wingu kubwa nyeupe katika anga la Malya na viunga vyake. Japokuwa kwa desturi anga hilo huwa la rangi ya samawati. Hali hii kwa hakika ilipamba eneo hili na pengine inatokana na msimu wa mvua za masika kuanza, huku ndani ya juma zima eneo la Malya ambalo ni jina linalotokana na lugha ya Kisukuma ikimaanisha kula. Eneo hili limebarikiwa kupata mvua kubwa mbili zilizofurusha vumbi na pengine zitafurusha kwa kasi kubwa hali ya majani kukauka kwa kuwa na chanikwiti hivi punde kutokana na mvua kuanza kunyesha. Kwa hakika eneo lote la Malya sasa linapambwa na maua mekundu kwa meupe na ya miti iliyochanua mapema kabla ya mvua, huku sauti za ndege kimelanzoka zikisindikiza masikio ya wapita njia kila sekunde na saa inayokwenda kwa Mungu. Kwa kuwa Jumapili ni siku ya ibada kwa Wakristo wote, mtayarishaji wa makala haya ameshuhudia Wakristo hao wakitoka majumbani mwao kwa miguu, kwa baiskeli na pikipiki, shabaha kuu kuwahi ibada tu zinazofanyika muda tofauti kumwabudu Mola wetu. Mtayarishaji wetu macho yake pia yalishuhudia harakati hizo tangu saa 11 alfajiri hadi saa 6 ya mchana, wengine wakienda kanisani huku wengine wakirudi kutoka katika makanisa yao. Akielekea katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari parokia Malya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mtayarishaji wetu miguu yake ilikanyaga ardhi iliyoloana vizuri kwa mvua kubwa na viatu vyake vikitapakaa tope hadi anaingia kanisani.
Ili asichafue sakafu za kanisa hili, alivua viatu vyake na kukumuta tope na kuvaa tena, na ndiyo kuingia kanisani. Ibada ya misa hii iliongozwa na Padri Samson Masanja ambaye ndiye paroko wa parokia Malya, parokia yenye vigango 18. Padri Masanja alisoma Injili ya Dominika hii ambayo ilitanguliwa na somo la kwanza lililokuwa fupi mno, ukaja wimbo wa katikati na somo la pili, na baadaye ndipo Padri Masanja akasoma Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walimwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, tujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana.
Injili ilipokamilika, Padri Masanja aliongoza misa hii katika mahubiri aliyoyajenga katika hoja kadhaa, hususan mambo ya uongozi na utawala.
Ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anatupatia hasa katika Dominika ya leo ni namna gani sisi ambao ni watoto wake tunapaswa kuishi vizuri, tunaishi katika kuhudumiana vizuri. Sisi kwa sababu ni familia moja, basi miongoni mwetu tunaalikwa kuishi kama ambavyo yeye ni umoja katika Utatu Mtakatifu. Tutende yote kwa sababu tunatambua sisi sote ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi uwepo wa madaraka kati yetu, uwepo wa vyeo kati yetu, uwepo wa karama na vipaji mbalimbali kati yetu, hivyo vyote vitusaidie kutufanya kuwa wamoja, kutufanya tuishi kwa furaha sote, na asiwepo mmoja kati yetu anayeonekana kukandamizwa, kuonewa, kunyanyasika, kudharauliwa na hata kukosewa, kukosa haki na kunyimwa heshima yake.
Akiendelea kuhubiri, Padri Masanja alisema kuwa tuige mfano wa Yesu Kristo alipokuwa tayari kuteswa hadi kufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo hata viongozi wana wajibu wa kuwa hivyo kwa ajili ya wengine, na uongozi si kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Ibada hii ya misa ilikuwa na maombi manne ambayo maudhui yake yote yalilenga Mwenyezi Mungu kumsaidia mwanadamu katika maboresho ya hususan kwa wanaopewa madaraka.
Ee Baba Mungu, duniani tunaona kwamba wakubwa wanatumia mamlaka ovyo kwa faida yao. Utusaidie kupinga mwenendo huu wa ubinafsi na kueneza ufalme wa wema, haki na amani. Ee Bwana.
Misa hii ilimalizika vizuri huku anga likiwa na wingu kubwa, nao waamini wakitoka kanisani kwa mijadala mikubwa juu ya harakati za kupanda mazao yao mashambani, wakisema kuwa inawezekana mwaka wa 2025 hali ya chakula kuwa pungufu kutokana na mvua kuchelewa kunyesha. Muumini mmoja alisikika akisema maneno haya: ninakwenda sokoni nikusanye mbegu za karanga, mahindi na maharage ili kesho nije ibada ya asubuhi nimuombe Padri Masanja azibariki na Jumatano nianze kupanda. Haya yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa wa mtayarishaji wa makala haya wakati akitoka katika kanisa la Bikira Maria ya Wamishonari saa 1:59 ya asubuhi. Huku mtayarishaji wetu wakati anarudi kwake, sauti za ndege aina ya kimelazoka zikimsindikiza. Kutoka hapa katika kanisa la Bikira Maria Malkia wa Mishonari, parokia Malya, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mimi ni Adeladius Makwega.